Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Sikiliza, ukweli ni kwamba tumemuona sasa Pantev leo akionyesha ubora wake na quality yake. Ni kwa mara yake ya kwanza, ushindi wake wa kwanza akiongoza Simba kuweza kupata matokeo, na hiki ndicho ambacho tulikuwa tunakisubiria kama wachambuzi kuweza kusubiri kuona kwamba yeye ana mbinu za namna gani. Nimeshuhudia mchezo mimi, najua leo watu wengi walikuwa hawajaweza kutazama Simba anavyocheza na Al Hilal ya Sudan, lakini leo Simba amepata ushindi wa bao 2-1, goli ambazo zimefungwa na Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ni yule yule ambaye pale alipoishia ndipo alipoanzia, lakini vile vile pia tumemwona Jonathan Sowah akifanya vizuri katika ufungaji wa bao la pili, 2-1. Tunaiona Simba ikikaba kwa pamoja, tunaiona Simba ikifunga kwa pamoja, tunaiona Simba ikishambulia kwa pamoja. Hii inamaanisha kwamba Simba ya Pantev ndiyo Simba ambayo itakuwa inasumbua ligi kuu soka Tanzania bara, ndiyo Simba ambayo itakuja kufanya makubwa barani Afrika, ndiyo Simba ambayo itakuwa na ubora mzito ambao hatujapata kuona. Ukitazama jinsi ambavyo uchezaji wa Simba leo, kwanza walikuwa wanaonekana kila mmoja akiutaka mpira. Nilikuwa ninashuhudia kama vile ni fainali, lakini sio fainali. Unaweza ukasema kuna kikombe pembeni, lakini hakuna kikombe chochote pembeni zaidi ya kusema hii ni mechi ya kirafiki. Maana yake ni kwamba Simba kwa siku chache hizi ambazo wameungana na Pantev, wameanza kuonekana kuelewa mbinu zake. Ingawa kwenye makaratasi tunamuona Suleiman Matola ndiyo kocha mkuu, lakini ikija katika ile uhalisia Suleiman Matola ni kama kocha msaidizi, lakini kocha mkuu anabaki kuwa Pantev ambaye leo kwa kweli pira biriani limeanza kurejea. Nilikuwa namtazama Jonathan Sowah ambaye siku za hivi karibuni kidogo alipotea, baadhi ya watu wakasema mawili matatu ya hapa na pale, wakashindwa kuzungumza kwamba huyu atakuja kuika tena. Wengine walisema pengine anaweza akapotea kabisa katika ufungaji hapa Tanzania kutokana na hivi karibuni kutofanya vizuri, kutokuwa na mwendelezo mzuri, lakini mwisho wa siku tumemshuhudia Jonathan Sowah akianza kurejea, na nadhani sasa naanza kufikiri huyu Jonathan Sowah wa Pantev atakuwa mpya. Nimeanza kumuona yule wa Singida Black Stars jinsi ambavyo lilikuwa ni kama Goliati linavyoenda kumshambulia mpinzani, lina nguvu, lina kasi, linakimbia. Kwa hiyo nadhani Simba uwepo wa Pantev, uwepo wa Jonathan Sowah, mwendelezo wa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ndio X factor kwa Simba kwa sasa kuliko wachezaji wengine, ingawa anakosa nafasi mbalimbali, ni kweli tunafahamu hivyo, anakuwa anakosa, lakini tukizungumza ukweli, mchezaji ambaye anawapatia maamuzi Simba ingawa ana nafasi nyingi anazikosa ni huyu Jean Charles Ahoua. Ni dhahiri shahiri sasa Simba ianze kumheshimu Jean Charles Ahoua, iache kumdharau Jean Charles Ahoua. Wachezaji wanaoheshimika Simba hawafanyi mazuri kama anayoyafanya Jean Charles Ahoua. Na nawaeleza tu, wakati naitazama Simba ikicheza na Al Hilal leo, nilikuwa naanza kuiwaza ile Simba ya kina Luis Miquissone, kina Clatous Chota Chama, kina Francis Kahata, kina Larry Bwalya. Yaani ni Simba ambayo imeunganika, ni Simba ambayo imechanganya kwa siku chache. Nafikiria kama Simba wangempata Pantev mwaka mmoja uliopita, nadhani yule Fadlu Davids angekuwa mtalii wa kawaida, lakini kwa sababu wamedelay kidogo, atawasaidia kwa majira aliyokuja, nyakati alizokuja na michuano ambayo iko mbele yake, atafanya vizuri sana. Tazama hii klabu bingwa barani Afrika, Simba yeye tunatambua kwamba ameshafika robo fainali mara kadhaa, lakini kufika nusu fainali kidogo kwake imekuwa ni ngumu. Sasa kupitia Pantev, kwa mpira wa leo niliowaona Simba wakicheza na Al Hilal, ni dhahiri shahiri Simba wamebadilika katika kiasi kikubwa sana. Na niwaambie tu, mara nyingi nayo yazungumza yanatimia. Kwa ukitazama Simba inavyocheza, alafu ukitazama Young Africans inavyocheza, Yanga bado hawana timu ya kuifunga Simba, labda nje ya uwanja.
Lakini ukija katika picha ya dakika 90 kwa Simba hii ya Pantev, sioni kama Yanga wataweza kutoboa. Mzungumzie quality ya Pantev Dimitar, quality yake kubwa, mfumo wake ambao alikuwa anatumia Gaborone kule nchini Botswana ndio ameuleta katika ardhi ya Tanzania. Huyu kocha Roro wa Young Africans ambaye anatajwa kutoa Jumamosi ana kazi ya kumfunga Pantev. Ingawa amefanya vizuri katika michuano ya CHAN mwaka 2024, ameweza kuifikisha timu yake Madagascar fainali na kufungwa na Morocco bao 3-2. Lakini chukua kwamba huyu jamaa anashambulia kwa kasi, anakaba kwa kasi, anafunga kwa kasi, alafu vile vile kuna wakati timu inajaa kama kitanuri cha moto. Yaani inafika hatua Pantev anawaambia wachezaji wake jaeni kati kwa pamoja, alafu tawanyikeni kama nyuki. Mimi sijawahi kuona Simba namna ile tangu mwaka 1935 Yanga imeanzishwa, ikaja Simba mwaka 1936, imepita Simba ya Kibadeni, imepita Simba ya kina Sulemani Matola, imepita Simba kina Kiminyio Madaraka Selemani. Sijaiona Simba kama hii ya The Rock. The Rock jinsi anavyocheza ni mzungu katika ardhi ya Tanzania, anatumia brain kuliko nguvu. Kuna wakati mawazo yake tu yanaanza kumshawishi yule adui ama mpinzani kujua hapo huyu beki kashaufikia mpira, lakini hajaufikia. Leo kuna mipira kama mitatu angani alikuwa anaruka nayo The Rock. Ukimtazama ile mipira unaweza ukasema pengine huyu ni MK14 au Fiston Mayele, lakini kumbe huyu ni mlinzi. Simba itakachomshukuru Fadlu ni usajili wa huyu The Rock, kwa sababu amekuja kuifanya Simba irejeshe makali yake katika safu ya ulinzi, na ndio maana leo ukitazama Simba haijafanya makosa mengi, ingawa imeruhusu bao, lakini ukweli ni kwamba Simba imefanya vizuri sana. Kwa hiyo niwaambie tu kwa mchezo wa leo jinsi ambavyo nilivyoitazama Simba imetuma salamu kwa Young Africans na Yanga na huyu kocha wao ambaye bado haijui ardhi ya Tanzania ikoje, wataokota kwa nyavu Mbweni.
Mbweni.
Lakini uhalisia ni kwamba na tuseme alichokizungumza msemaji wa JKT Tanzania Masau Bwire juzi, uwanja wao na mapana ya kutosha. Leo ulikuwa unawatazama Simba wanatakata kama vile yani kwa kweli wanashawishi. Kuna wakati nilikuwa namuona Pantev yani anavaa viatu vya uchebe, ile Simba ambayo ilikuwa inapiga pira biliani Jonas Mkude tumeiona leo. Kwa hiyo nadhani kinachofanyika sasa hivi ama kinachotakiwa kufanyika, nitoe rai, Simba wanatakiwa kumwamini sana Pantev. Jukumu ambalo walimwachia huyu kocha Fadlu aliondoka, sasa ni dhahiri shairi wanatakiwa kumwachia Pantev ili wawafikishe katika nchi ya ahadi.
Kwa hiyo leo limecheza soka safi la Pantev.
Soka safi sana, na ndio maana nasema mimi wakati nachambua haya nina akili timamu. Yanga itapata shida sababu Yanga ya Folz hamna kitu, yani inacheza kawaida. Ukiwatazama jinsi wanavyokaba ni kama under 20 bado hawajakamilika. Lakini Simba hii chini ya Pantev ndani ya siku kadhaa hizi, bwana yule jamaa anajua kufundisha. Ukiitazama ile Gaborone jinsi ilivyokuwa inacheza, yani kama wana sumaku katika miguu yao. Ile gusa achie twende kwao, sasa imehamia kwa Simba ambao naiona ikifanya vizuri sana.
Hakuna back pass.
Hakuna back pass. Juzi niliwahi kueleza kwa sababu mimi ndio mchambuzi pekee ambaye nilihudhuria yale mazoezi. Wakati Simba ikifanya mazoezi. Nimeeleza kwenye posti zetu za chini hapo watu wataona. Nikawa naeleza jinsi ambavyo Simba ukiangalia kwenye mazoezi wanavyofanya, alafu Pantev anamfuata kila mchezaji anasema, oya, ile mipira ya kurejesha rejesha nyuma mimi siitaki, mkome, mimi nataka mipira ya kwenda mbele. Mwisho wa siku wachezaji wameanza kumuelewa, kwa sababu Simba hivi karibuni ilikuwa inaweza ikashambulia vizuri, lakini linapokuja wakati timu inatakiwa kuzuia, mchezaji kama Chasambi linarejesha kwa golikipa, anamtungua golikipa Pinipini Kamara. Hivi karibuni tumemwona Che Malone Fondoh, sehemu ya kukaza upige mpira mbele, anarejesha nyuma, anamtesa mlinda mlango. Kwa hiyo hiyo mipira huyu Pantev ameizuia na amewataka washambulie kwa haraka. Ushawahi kufika katika msitu ukawakuta wale siafu wanavyoanza kumparamia nyoka? Hao ndio Simba wanavyomparamia mpinzani, hawachi.
Kwa hiyo kufungwa na Yanga basi sasa.
Hakufungwa na Yanga basi. Kwa Simba ya leo hii nadhani mashabiki wa Simba waanze kunywa juisi, wagonge chazi, wavue fulana zao, watembee matumbo wazi wenye vitambi, waonyeshe afya. Kwa Pantev, soka la Pantev, afya ya kinywa imerejea kwa Simba, afya ya nafsi na roho imerejea kwa Simba.
Presha za kina mzee Kamwe zinaondoka, kwa sababu juzi tulikuwa tunazungumza na mzee Kamwe akasema, bwana, mimi nilikuwa nikienda kuitazama Simba ninaenda na vidonge vyangu vya presha, kwa sababu mzee ana presha. Lakini anasema sasa hivi hata nikienda, yani Simba kufungwa ni kawaida. Lakini sasa tunamwambia mzee Kamwe, kwa Simba ya Pantev ambayo tumeishuhudia, aende Taifa bila vidonge, na kwa Simba Pantev aende Mbweni bila vidonge, kwa sababu Simba hii imerejesha pira biriani. Lazima watu wamkubali, kubali uwezo wake. Mtu akishindwa utamkosoa, lakini kwa quality ambayo ameonyesha Pantev, hakika huyu ni kocha mkubwa hapa Tanzania.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.